Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda, ni nani? Nani kama wewe? Nani Bwana? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Mimi Bwana, nakupenda. Hakuna kama wewe. Nani kama wewe? Kama wewe. Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Hakuna kama wewe. Nani
Leo nataka kuhubiri kuhusu ushindi kupitia Roho wa Bwana. Victory through the Spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi kupitia Roho wa Bwana. Victory through the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda kwa neno la Bwana in the book of Second of Chronicles 32 mstari wa 8.
Second Chronicles 32 verse 8 inasema, kwake upo mkono wa mwili.
Aha. Tuanzie moja alafu twende 8. Basi anzia kwanza.
Second Chronicles 32 verse 1 inasema, ikawa baada ya mambo hayo
Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Asiria
na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda,
akaja akaingia ndani ya Juda,
akafanya malango juu ya miji yote yenye maboma,
akafanya malango katika miji yote yenye maboma.
akadhania kwamba ataipata iwe yake.
Watu hawa walikuwa watu wa Mungu. Ufalme wa Juda ukawa na shida. The army of Assyria walikuwa wanataka kuwakamata na kuwafungia kwa manyumba. Walikuwa wanataka watu wale wazimiwe maisha yao. Mfalme wao aliposikia jambo hili, tunakimbia tunaenda verse 8. Akawaambia mfalme yule chenye ako nacho ni mkono wa mwanadamu, bali sisi tuko na mkono wa Bwana. Soma mahali pale.
Verse 8 inasema, kwake upo mkono wa mwili,
Yes. Senakeribu akawaambia watu wake, kwa yule mtu kuna mkono wa mwili.
ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu.
Watu wengi wanafanya biashara na mkono wa mwili. Watu wengi wanatumia vitu za kiroho kwa mkono wa mwili. Yule mtu akawaambia, Assyrian the king, in him there is the arm of the flesh. Hii mikono yako ndio inafanya biashara, lakini leo naomba haitakuwa mikono ya kawaida. Kuna mkono wa Mungu itaingia hapo, kuna roho ya Bwana itaingia mahali pale. Hii mikono yako imepokea mamilioni na imekuwa ikiondoka. Why are you losing? The arm of the flesh is at work, but today we are provoking the arm of the Spirit for today. Ninaombea hiyo mikono yako, nyoosha mkono wako wherever you are. I pray from today, may God change your hands from now. May God change your hands from now. May you go to work with the Spirit of the Lord. The arm of the flesh shall lose, but the arm of the Spirit shall overcome. Akaambia hao maadui chenye wako nayo ni mkono wa mwanadamu. Katika maisha yako kama kuna mkono wa mwanadamu umehusika kuanzia leo hii siku ya saba, Bwana anaenda kunyamazisha hizo nguvu. Akaambia hao wana mkono wa mwanadamu. Aha.
Ila kwetu yupo mkono wa Mungu wetu, Bwana Mungu wetu kutusaidia
But on our side we have the arm of the God, arm of God to help us.
na kutupigania mapigano yetu.
Na kutupigania mapigano yetu.
Na watu wakategemea maneno ya Hezekia.
Leo nataka utegemee neno hili ya kwamba kuna ushindi kupitia Roho wa Bwana. Kuna ushindi kupitia Roho wa Bwana. Watu wakaamini lile neno, wakalibeba lile neno. Ndio hata wewe nakuombea siku ya leo, may you carry this word from now. Wakaamini lile neno. Hao wachawi wa kwenyu wako na mkono wa mwanadamu, kuna mkono wa Mungu unafanya kazi. Wale wamepigana na wewe wanapanga vikao, wao wana mkono tu wa mwanadamu. Na ninaomba siku ya leo Mungu asiruhusu mkono wa mwanadamu ukajigambe juu yako. Mungu asikubali mikono ya waovu waliokuroga, waliofunga njia zako. Mungu asikubali mkono wa mwanadamu ukajitukuza. Mungu asikubali katika maisha yako. Endelea kusoma.
Verse 9 inasema,
Yes.
na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru
Baada ya hayo, Senakeribu mfalme wa Ashuru
akatuma watumishi wake waende
akatuma watu wake waende wapi?
Yerusalemu,
Waende Yerusalemu kwa watu wa Mungu.
naye alikuwapo mbele ya Lakishi na uwezo wake pamoja naye, na Hezekia mfalme wa Yuda na Yuda wote walikuwako Yerusalemu kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi,
Aha. Yes. Aha. Mfalme wa Yuda. Aha. Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi.
mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu?
Huyu mfalme alikuwa anaamini miungu yake sana. Akauliza wale watu, kwani nyinyi mna imani aina gani? Lakini imani waliokuwa wamepandwa ni kwamba yeye ako na mkono wa mwanadamu, lakini kwao kuna mkono wa Mungu. Akauliza, nyinyi nini mnatumania? What do you believe? Aha.
Verse 11 inasema, siye Hezekia aliyewashawishi
Yes. Si Hezekia aliyewashawishi,
mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu,
mtakufa kwa njaa na kiu, akisema,
akisema, Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru?
anawaambia ati kwamba Mungu atawaokoa.
Verse 12 inasema hivi, siye yeye Hezekia huyo aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake na kuamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja, na juu yake mtafukiza uvumba.
Yes. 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 Aha. Aha. Aha.
Je, nyinyi hamjui mimi na baba zangu tuliwafanyia watu wote wa nchi?
Aha. Kuna watu wanajigamba hivi. Yule akajigamba akasema, mimi na baba yangu tuliwafanyia watu mabaya. Ninakuombea siku ya leo. Ninakuombea siku ya leo. Roho yote inajiinua kwenu, ilipigana na mama yako na inapigana na wewe. Wao wako na mkono wa mwanadamu, sisi tuko na mkono wa Bwana. Aha.
Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao?
Akawaambia hao tuliowapiga miungu yao haikuwaokoa, sio Mungu wenyu peke yake.
Kwa lolote nchi zao na mkono wangu?
Aha. Hakuna mtu aliyekwepa kwa mkono wangu.
Verse 14 inasema, ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa
Yes. Ni yupi miongoni mwa miungu? Nataka muelewe. Aliuliza, ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa
wale walioharibiwa kabisa na baba zangu
waliharibiwa kabisa na baba yangu,
aliyeweza kuokoa watu wake
aliyeweza kuokoa na watu wake na mkono wangu?
na mkono wangu? Hata Mungu wenu aweza kuokoa ninyi na mkono wangu?
Hata Mungu wenyu, kuna mtu anauliza, je, Mungu wako anaweza kukuokoa? Mungu wako anaweza kukuokoa? Akawaambia, Mungu gani atawaokoa nyinyi? Lakini wao walikuwa na ujumbe ya kwamba yeye ako tu na mkono wa mwanadamu. Nataka ujue siku ya leo, wale maadui zako wako tu na mkono wa mwanadamu, wako tu na mkono wa mwanadamu, wako tu na mkono wa mwanadamu, na huo mkono utaisha. Aha.
Verse 15 inasema, basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo,
Yes. Akiwadanganya Hezekia, ala asiwasaishi hayo, wala msimwamini.
wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote
Hakuna Mungu wa taifa lolote
wala wa ufalme wowote
wala wa ufalme wowote.
aliyeweza kuokoa watu wake na mkono wangu.
Hivyo ndivyo huyu aliamini Mungu wake. Kuna watu wanaamini miungu sana na wamepigana na wewe sana. Ngojea uone yale Bwana atafanya. Tunamaliza hizi siku 7. Ngojea uone yale Bwana atafanya. Akasema no God, hakuna miungu ishaiokoa watu wakati mimi nawavamia. Lakini watu waliamini neno ya kwamba yeye tu ako na mkono wa mwanadamu. Aha.
Sembuse Mungu wenu atawaokoaje ninyi na mkono wangu?
Akamwambia, how can your God save you? Aha.
Verse 16 inasema, na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu
Yes. Na watumishi wake wakaendelea kusema mbele za Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wake.
na juu ya Hezekia mtumishi wake. Verse 17 inasema,
Na kuombea siku ya leo, kama uko ndani ya vita, usikome kuendelea kusema, usikose kuendelea kuomba, usikose kuendelea kuliita jina, kumwabudu Bwana wa majeshi. Watu hawakujalishwa, manake walijua kwao kuna mkono wa mwanadamu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Leo naomba mkono wa Bwana ukushike mkono kuanzia leo. Ibada ya kwanza nimeambia watu, Mungu huwa anashika watu wake mkono. Aha.
Verse 17 inasema, tena akaandika waraka
Verse 17. Tena akaandika waraka yule mfalme.
kumtukana Bwana Mungu wa Israeli
Haleluya. Akatukana Mungu wa Israeli. And that God cannot save you. That God cannot deliver you. That God cannot set you free. The man wrote a letter.
Na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi
Na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa ya nchi
isivyowaokoa watu wao kwa mkono wangu,
haikuweza kuokoa watu wao kwa mikono yangu,
vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hatawaokoa watu wake na mkono wangu.
Yeyote anauliza Mungu wako yuko wapi, nataka wangoje waone yale anaenda kutenda. Yule mfalme akaandika barua. Sio mara ya kwanza ambao watu huwa wanauliza Mungu wako yuko wapi, Mungu wako ataonekana. Iliposifika majira ya kutoa sadaka, Nabii Eliya akasimama akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako na umeniita kwa jina lako, na kuombea siku ya leo. Haijalishi ni miungu migani iko, Mungu wa Eliya ndiye Mungu tunaabudu siku ya leo. Hata kama umezungukwa na wachawi mia ngapi, kuna Mungu anaokoa watu wake. Haleluya. Twende kitabu cha Judges 14 verse 5 and 6. Tunampata Samsoni. Samsoni, in life vita hutokea. Battles come and they are come in a known direction, in a known formula, in a known way. Vita hujitokeza tu. Mtumishi wa Bwana Samsoni alipotoka tu hivi akapatana na simba. Simba alikuwa anataka kumrarua. Biblia inasema in the book of Peter, chungeni shetani yuwazunguka kama simba akitafuta nani wa kurarua, akitafuta nani wa kurarua. Soma.
Waamuzi 14 mstari wa 5.
Yes. Yes.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake
Ndipo Samsoni na mama yake na baba yake
wakateremkia Timna,
wakateremkia Timna,
wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna.
wakafika ndani ya mizabibu huko Timna.
Na tazama, mwana simba akamngurumia.
Na tazama, mwana simba akatokea.
Verse 6.
Verse 6, kuna kitu hapa nataka ukipokee. Kuna shida imetokea katika familia. Familia hii wote wanaenda kuisha. Maana ni familia ya watu watatu. Kuna Musa, kuna babake Manoa, na hawa ni watu wa Mungu. Haijalishi wewe ni mtu wa Mungu ya kwamba hautapatana na vita. Manoa alikuwa pale, yule mtu alikuwa anachimba, Roho wa Bwana akamtokea, akamwambia utapata mtoto na atakuwa mkombozi. Basi maneno yale imefika mwisho. Simba ametokea, shida imetokea kwa familia, lakini Roho wa Bwana.
Verse 6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Ninakuombea siku ya leo, Roho wa Bwana aingilie kati kuanzia siku ya leo. Haijalishi wanaroga namna gani, haijalishi wamepanga familia iishe. Kuna mtu ibada ya leo Roho wa Bwana anaenda kukushukia. Inua mikono yako mahali ulipo, omba Roho wa Bwana nishukie siku ya leo kwa ajili ya familia hiyo. Nyumba yako ifunguliwe, hiyo familia imepangwa ishe, haitaisha. Roho wa Bwana akamjilia Musa. It was matter of life and death. Life is not a playground. Life is a battlefield. Life is not a fanfare. Life is a warfare. If you live in a very ignorant way, you live as a casualty. Sasa hapa haikujali nini wako nacho, haikujali familia ilikuwa inaisha. Roho wa Bwana akamshukia Samsoni. Haikuwa Samsoni, yeye na nguvu zake hangeweza kushinda. Inaitwa victory by the Spirit of God. Roho wa Bwana akamjilia at that time. Aha.
Naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Ninakuombea siku ya leo, pokea Roho wa Bwana katikati ya milima na mabonde, katikati safari ya maisha inakoma. Ninakuombea Roho wa Bwana akujilie. Inua mikono yako mahali ulipo, omba Roho wa Bwana akujilie, omba Roho wa Bwana akujilie leo. Uko ndani ya vita, omba Roho wa Bwana akujilie, omba Roho wa Bwana akujilie, omba Roho wa Bwana akujilie, omba Roho wa Bwana akujilie. Alijipata akiwa ndani ya shida, kifo ilikuwa inakaribia, Roho wa Bwana akashuka akamwambia, I am here. Tuko mahali hapa kukusaidia. We are here to help you.
Tuko hapa kukusaidia. Akamrarua yule mwana simba.